Naam, shukran kabisa Hadia na kupata kwa njia iliyo freshi. Niko mitaani tu kujaribu kupata maoni ya wazazi kuhusiana na swala kwamba wanafunzi wameweza kufunga shule, wanatarajiwa kukaa nyumbani kwa zaidi ya wiki 6. Na je, kuwasili kwa wanafunzi kutakuwa na changamoto gani kwa wazazi katika wakati huu ambapo wengi wazazi wanasema kwamba hali ya uchumi imekuwa gumu zaidi na pia kuna pia msambao wa ugonjwa wa korona. Je, wako ngangari kivipi kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi watoto wao hawawezi jiingiza katika maswala ya matumizi ya dawa za kulevya na pia kulinda afya yao? Nimeungana na baadhi yao hapo waweze kunieleza tu maoni yao ni yepi kuhusiana na swala hili. Je, wako tayari kusalia na wanafunzi nyumbani kwa wiki 7? Pengine utueleze kwamba unajulikana kama nani na maoni yako.
Najulikana kama Helen Okinda, Mama Sofia Winja na Beatrice Anyango. Kwa maoni yangu, serikali kidogo ingeangalia cause watoto wamekaa nyumbani for long, kuanzia ile time ya corona mpaka saa hizi. Vile watoto wamerudi shule, wamerudi kwa muda mchache na tena bado wanarudishwa nyumbani. Hapa hivi hatuangalii swala la chakula, tunaangalia swala la akili ya huyo mtoto. Mtoto anarudi nyuma. Vile walifungua shule wakapewa exam, watoto walifail, walikaa nyumbani for long. Tena saa hizi wanaenda kuongezea muda mwingine. For example, kama mimi niko na mtoto wa form 4, anaenda kumaliza form 4 saa hii, akae nyumbani for 3 months surely ndio ajoin college.
Asante sana, nitarejea kwako. Anasema kwamba ni wakati ambapo wanafunzi wangeendelea kusalia shuleni ili kuweza kuchapa makali ya akili yao, lakini tueleze kwamba jina lako nani na lako lipi, hali ya uchumi na wanafunzi kurejea nyumbani.
Jina langu ni Elvis Chilui. Nafikiri hali ya uchumi imeathirika sana na swala hili la wanafunzi kufunga shuleni hasa naona itakuwa changamoto miongoni mwa wazazi, kwa sababu unapoangalia uchumi kwa wakati wa sasa umezorota sana, na hivi tu wanafunzi wanapokuja nyumbani wengi wanahitaji kukula. Nakumbuka wengine huwa na appetite ambayo iko juu sana. Kwa hivyo hii itakuwa ni changamoto kwa wazazi, na pia nafikiri kwa wale wazazi ambao wako katika kiwango cha chini, nafikiri watapata changamoto kwa sababu nakumbuka kwamba wengi wa wazazi wanafanya kazi ndogo ndogo kama mama mboga, mama vibanda. Nafikiri hiyo itakuwa changamoto kubwa.
Asante sana kwako, nitarejea tena kwa muda usiokuwa mrefu. Pengine utueleze kwa maoni yako, magonjwa na msambao wa korona na wanafunzi wako nyumbani itakuwa vipi?
Sasa mimi naweza kusema hivi. Sasa upande ya mambo ya corona na nini, serikali ndio inaweza kutusaidia, sababu hata kupata hiyo shilingi 10 ununue hiyo mask kila wakati na unafua, changamoto kama sisi wazazi naona kama ni jambo ngumu sana kutoka kwa sisi. Lakini mimi nikiwa ni majina naitwa Evans Shikuku Mutuka, nikiwa na vijana watatu, nikiwa na bibi yangu, bibi mmoja anaitwa Erika Khayela Lureme. Sasa ningeomba tu serikali tusaidie tu ili tu, vile tunaweza kujisaidia kimaisha kwa ujumla.
Asante sana mkuu, songea kidogo tuweze tu kupata maoni yako, pengine kwa akuwe ni mtu wa mwisho kutupa maoni. Hebu tueleze kwamba kwako hali hii ni vipi?
Kwa majina naitwa Francis Mukula, mimi ni mkaaji wa Nairobi na ninaweza sema kana kwamba shule kufungwa wiki 7 itakuwa changamoto sana kwa wazazi, haswa kwa wale ambao wanategemea uchumi ndogo ndogo ndiposa wakaweze kujikimu kimaisha. Na pia tukitizama hali ya corona, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu utapata watoto wanatoka nje wanacheza, wanachanganyikana wala wengine. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kuleta maradhi ya corona kwa nyumba. Kwa hivyo ningekuwa nimewauliza sekta ya elimu kana kwamba wangepatia wanafunzi muda zaidi wa kukaa shule ndiposa, kwa sababu tumeona wamekaa zaidi katika manyumba na sasa wanarudi shule tena, wanarudi tena kwa nyumba, itakuwa ni changamoto kubwa sana haswa kwa wazazi.
Asante sana. Jinsi ambavyo tumeweza kupata maoni ya baadhi ya wazazi katika jiji hili ni kwamba kidogo wanafunzi wangesalia nyumbani, manake matayarisho ya kuweza kusalia na wanafunzi nyumbani hawakuwa nalo. Ndivyo hali ilivyo.